Kolabo ipi ambayo kila ukilala ukiamka unaifurahia? Na kutafuta ubaya.
Ah, ubaya, ubaya. Lakini niseme zote ni nzuri, nzuri.
Oh yeah.
Kuna mwimbaji nimeimba naye USA anaitwa Mr. Orevi.
Oh yes.
Nimefanya naye kazi karibia nyimbo mbili.
Ndio.
Na ni nyimbo ambazo hizo nyimbo ambazo nilifanya naye ni nyimbo ambazo zimenitambulisha sana Marekani.
Okay.
Kwa watu wakataka sasa wamjue who is Emmy.
Bwana.
Emmy ni nani?
Safi. Ndio.
Pia kuna collab nyingine nimefanya na Michelle Bakenda.
Oh yes.
Inaenda vizuri. Hiyo pia imefanya Wakongo pia wananifuatilia sana.
Safi kabisa. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo na kuna moja ambao pia nitaiachia nilikwambia ni ya Donat Mwanza.
Safi sana. Ndio. Oh yeah.
Sitaki kufanya video tukiwa mbali mbali, nataka tukutane. Kwa hiyo tuko kwenye process za kupanga kukutana tufanye video pamoja.
Okay. Ndio. Safi sana.
Yeah.
Tanzania yupi ambao umefanya naye?
Kwa Tanzania bado.
Bado. Kuna ambao unamfikiria? Hata kwenye mahesabu yako tu.
Si nyumbani, hapa ni nyumbani wakati wowote tunaweza kufanya.
Okay.
Yeah.
Safi. Nyimbo zako zote unaandika wewe mwenyewe?
Nyimbo zangu zote naandika peke yangu.
Na hajawahi kutokea mtu akakuandikia wimbo na ukauimba, labda hujatoka tu?
Bado sijaandikiwa.
Okay.
Lakini kama kuna mtu anataka kuniandikia, haya, anaweza.
Anaweza. Sawa. Hivi Emmy, unajua kupiga chombo chochote cha muziki?
Sijui kupiga chombo chochote bali huwa napenda sana nijue kupiga acoustic.
Mwanamke na acoustic.
Yeah.
Maana wanawake wengi wanakimbilia kwenye piano.
No, mimi napenda kupiga acoustic.
Hatari sana.
So huwa nafikiria sana kujifunza. Yeah.
Aha, na mimi na swali, wewe ni mwanamke na ni mama pia. Unatengaje muda wako wa kazi na nyumbani na huko una lazima umtumikie Mungu?
Kwa kweli ni ngumu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekupa. Unajua ndoa na huduma ni vitu viwili tofauti, lakini vinaenda pamoja.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kuna wakati wa ndoa na kuna wakati wa huduma. Na Mungu akishakupa huduma, una familia, utajipanga tu kwa ajili ya kuridhisha sehemu zote mbili.
Sawa sawa.
Wewe ni mwanamke, unaonaje nafasi yako ya uimbaji katika tasnia ya uimbaji?
Unataka kumaanisha nini?
Binafsi, unaona maendeleo yapi toka umeanza na mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Yeah.
Na pia natamani uambie neno moja wale wanawake mabinti hasa wanaochipukia, wanaotamani kuanza na lakini wanaona chini huku bado anataka kuforce mambo aende mbele.
Labda niwaambie kwamba unajua kuna nini? Kuna wito. Usije kwa sababu umeona mtu. Usifanye kwa sababu umeona Magupa anafanya.
Ndio, waambie.
Je, ukitangaza utakuwa kama Magupa?
Hapo sasa.
Umeona? Kwa hiyo kuna kile kitu Magupa anacho ndani yake kinamfanya awe na creativity kwenye kazi yake.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama unahisi ndani yako kuna kitu cha kimungu, Mungu ameweka huduma ndani yako, msikilize aliyekuita.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Kwamba ukifanya kutokana na mapenzi ya Mungu utaweza, lakini ukifanya mapenzi yako utafeli. Kwa hiyo niwaombe kwamba wasikilize wito.
Haya.
Kama kuna wito basi wamwombe Mungu anze nao, watafika.
Sawa. Sawa, Emmy, kuna wale wadada wa shortcut. Yaani hataki mambo ya kujihangaisha. Kuna mdhamini wake hapa, mbaba fulani mwenye hela zake, kawekeza, maisha yanaenda. Mambo yapo.
Yapo, hatuwezi kukataa yapo, lakini yana mwisho wake.
Ndio. Yana mwisho wake. Ila wewe waga yanakugusa kiasi gani unapoona kuna mtu yani faster faster tu, ting, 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 ting.
Unajua mimi ni mtu ambaye na muamini Mungu katika kila kitu, ni kwamba naamini kwamba majira na nyakati.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Ndio, na umepambana.
Nikiona mtu nini na nini nasema ni majira yake, ni nyakati yake. Yakiwa na Bwana basi yataenda.
Na sio kwamba hata wewe ukutani na hivyo vitu. Kwani hawajitokezi watu wanakutaka Emmy wawekeze vitu?
Tena wawekeze.
So unajitokeza lakini unaangalia nani zako.
Unaangalia.
Okay, safi sana. Lakini pia wapo na waimbaji wa kiume wana majimama. Yaani kuna limama fulani limekaa linawekeza, yani kijana yani kijana hangaiki. Sema nao hawa.
Hatujui, unajua yote tupo duniani.
Oh, okay. Au hawapo tunawasingizia.
Hatujui.
Basi labda tutakuwa
Niseme kwamba ukweli wanaujua wao. Si ndio?
Okay.
Ukweli wanaujua wao.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini katika yote tumwachie Mungu.
Ya, sawa. Tunamwachia, lakini kama mimi nakujua, mimi nakuchana. Kwamba hii shortcut itakuua. Unajua kuna vitu vingine utakufa. Hata sisi kwenye utangazaji. Shortcut. Kisha habari yako Magupa. Bana, uko mwema, tuipate kidogo wimbo wake, tuupate hapa kidogo kutoka kwa EMMY Charles.
Okay.